Napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi kwa Watanzania wote kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana nchini katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 tunayoihitimisha. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya pekee napenda kukupongeza wewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zako ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa ya utekelezaji wa mipango ya taifa ya maendeleo katika kipindi cha uongozi wako. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwashukuru watangulizi wako pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa sababu ya mafanikio ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ambayo tumeikamilisha. Mheshimiwa Rais, hakika leo ni siku muhimu na ya kihistoria ambapo nchi yetu inafungua ukurasa mpya wa kuzindua Dira mpya ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo inatoa mwelekeo wa maendeleo ya Watanzania katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Dira hii mpya itatuongoza katika kufahamu wapi Tanzania inatarajia kufika katika miaka 25 ijayo katika kuimarisha ustawi wa wananchi wake. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha mchakato wa kupata Dira ya Taifa ya Maendeleo ya miaka 25 ijayo kutokana na umuhimu wake kwa taifa. Dira ya Maendeleo ni nyenzo muhimu inayotumiwa na taifa katika kufanikisha malengo ya maendeleo kwa muda unaokusudiwa. Aidha, dira ni lazima izingatie matakwa na iwashirikishe wananchi kikamilifu. Mheshimiwa Rais, ni jambo la faraja kuona kwamba mambo yote haya ya msingi yamezingatiwa katika mchakato wa kuiandaa dira hii tunayoizindua leo. Ndoto, matarajio na matamanio ya Watanzania yamezingatiwa kwa kiasi kikubwa katika hatua za maandalizi, na Watanzania wa makundi mbalimbali wa maeneo mbalimbali ya nchi yetu walipata fursa ya kuchangia maoni yao, hatua ambayo imefanya mchakato wa maandalizi ya dira hii kuwa jumuishi.